Tumelindwa na falsafa ya elimu ya nini? Asante sana. Kuna matawi mangapi ya falsafa mnaokumbuka? Manne. Ingekuwa na pipi leo nimezisahau mahali. Ila leo tutawapa zawadi nyingine. Haya. Tawi la kwanza. Yeuze leta zawadi, Leuze. Leta zawadi baba niweze kuwapa watu hapa. Tawi la kwanza. Ethics, ambayo kwa Kiswahili tunasemaje? Haya. Maadili yetu yanatoka wapi? Kwenye neno la Mungu. Haya, tawi la pili la falsafa ya elimu dunia. Metaphysics. Tawi la metaphysics linamaanisha ni nini? Chanzo cha nini? Wakati dunia inafundisha habari ya evolution, sisi tunasema tumeumbwa kwa mfano wa nani? Asante, tunatembea kwenye falsafa. Tawi la tatu, epistemology, ambayo inamaanisha nini? Mnaongea kwa pamoja kama kwaya. Chanzo cha ukweli. Sisi chanzo cha ukweli tunasemaje? Ni neno la Mungu. Neno lako ndio ukweli, na ukweli wa neno la Mungu utasimama milele. Haleluya. Kwa hiyo falsafa hii ya elimu ya Kiadventista inatoa mawazo yetu katika ufahamu wa falsafa za elimu dunia na kutuleta huku. Tawi la nne la falsafa, mantiki, si ndio? Mantiki inatueleza nini? Yes, elimu ya kutafakari na mfululizo wa dhana. Kinachokufanya wewe ukitazama jambo nyuma yake unakuwa backed up na imani yako. Kwa hiyo dhana yoyote inapokuja ikiwa potofu, imani yako inakwambia hili haliendani na Biblia. Haleluya. Hiyo ndiyo matawi manne ya falsafa ambako tuliishia hapo siku hiyo, na mifano na vielelezo vingi. Leo niwaalike katika falsafa ya elimu ya Kiadventista ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Pastor Mwanga amefundisha mambo mengi ambayo sitahitaji kuyarudishia hapa. Ukifuatilia mfululizo wa mada alizokuwa nazo, alikuwa anapitia kwenye falsafa ya elimu ya Kiadventista iliyo na dhana ya ukombozi. Falsafa ya elimu ya Kiadventista inaturejesha kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, akiwa na sura ya Mungu na akiwa na nia na matarajio kwamba mwanadamu huyu aishi katika ukamilifu huo katika maisha yake yote. Mwambie rafiki yako, lakini baada ya anguko shetani akapoteza, akaondoa ile taswira ya Mungu ndani ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi, na hivyo ni kazi ya elimu ya Kiadventista kurejesha taswira ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ndio maana inaitwa ni elimu yenye dhana ya urejeshwaji. Tunarejesha nini? Oh. Tunarejesha mwanadamu tena? Tunarejesha taswira au sura ya Mungu ndani ya mwanadamu ambayo iliondolewa kwa sababu ya nini? Ya anguko la dhambi. Yaani ukishajua hayo maneno machache kama mtumishi katika shule ya Adventista, wewe tayari falsafa unaijua. Kwa hiyo tunapoimba Integration of Faith and Learning, nia yetu ni kwamba tunapofundisha darasani tutoe true elimu ya kweli hii, lakini wajifunze physics kwa maisha ya sasa, lakini ndani yake turejeshe taswira ya Mungu, wamfahamu kwa ajili ya nini? Ya umilele. Kwa hiyo bango liko hapa kukwambia kazi yoyote, wewe mpishi, wewe dereva ambaye unawekea watoto miziki ile aliyosema Madam Priska hapa, tunakukumbusha kwamba je, ninachokifanya ninarejesha taswira ya Mungu? Mwambie rafiki yako hapo, hivi unachokifanya kazini kwako unarejesha taswira ya Mungu? Amesemaje? Hana hakika. Huyu amesemaje? Hajui. Amesema anajitahidi tahidi. Hajui. Kila unalolifanya shuleni, Ndio maana tumeleta wakufunzi wa aina mbalimbali hapa, kila mmoja anajaribu kukwambia falsafa yetu huko unakoipeleka sio. Juzi niliwaambia kama kanisa lingekuwa na interest ya biashara kupitia shule, haya madarasa tungefugia kuku wa nyama wanalipa zaidi. Si ndio eh? Tena tusingejenga tukaweka na vioo, tungeweka mabanzi tu tukaweka walinzi wa kutosha. Tungekuwa tunaleta mafuso ya kuku wa nyama kila leo. Wanachukua hapa wanaenda kuuza huko mjini. Lakini hapana, nia ya kuwepo majengo haya yote, kuhangaika na ninyi hivi vyote ni kwa ajili ya kurudisha taswira ya Mungu ndani ya nani? Kwa hiyo physics ni chambo. Wangapi wanajua chambo nikisema? Wale ambao hamjawahi kuvua, wale minyoo fulani wanaitwa earthworm, walimu wa biology. Wale kule kwetu kanda ya ziwa wanachukua wale earthworm wanaweka kwenye ndoana, kisha wananing'iniza ndani ya maji. Mzee Mkazagata, samaki akisikia ile earthworm anazunguka zunguka pale, ndio chakula chake, anakuja kumla yule earthworm, na matokeo yake ananaswa. Wale wanarusha ndoana wanapata samaki. Kwa hiyo nikukumbushe mwalimu wa mathematics, nikukumbushe mwalimu wa Kiswahili, nikukumbushe mwalimu wa English. English ni ndoana tu. Mwambie rafiki yako unafundisha somo gani? Kwa hiyo anayejidai anatembea kifua mbele, mimi ni mwalimu pekee wa mathematics. Mwambie mathematics sio lolote, ni ndoana. Anatembea bega moja juu jingine chini, mimi ndio English master. Wewe ni wa ndoana tu. Ndani ya kanisa hili hayo masomo yote ni ndoana tu ya kuwa huku waje tuwafundishe elimu dunia na hatimaye tuwaandae kwa umilele. Haleluya. Kama mmeelewa simpige makofi nione, ili muondoe na usingizi. Hapo sawa sasa. Haya, kanisa huendesha utaratibu wa shule ili kuhakikisha kwamba vijana wake wanapokea elimu yenye uwiano upi na upi? Kimwili, na kijamii, na elimu ya kazi kulingana na viwango na malengo ya kanisa. Hapa mwishoni ndio penye changamoto. Elimu ya kazi imekuwa ni kizungumkuti katika shule zetu. Ikiwa unafuata falsafa ya elimu ya Kiadventista, elimu ya kazi za mikono haitaachwa. Watoto wafyeke, watoto wafagie, watoto wajisafishie mahali wanapolala. Nikiwa Kongowe, sijui kama Malwilo alikuwa ishakuja, nadhani hatukukutana pale. Tulikutana? Kweli? Haya, nimesahau. Haya, nikiwa Kongowe nilipata changamoto kubwa ya wazazi. Mzazi mmoja alikuja anasema, madam, tunawalipa ada kubwa na tunawalipa hela zetu mpaka mmeajiri mamatron. Sitaki mtoto wangu afue. Nikamwambia, mama, unasemaje? Sitaki mwanangu afue maana tunawalipa. Ilikuwa kwenye kikao cha wazazi. Mtu mmoja akataka kunyoosha mkono ajibu ile hoja, nikamwambia sikiliza, hii hoja inajimaliza yenyewe. Nikasema jamani, ninaomba mikono ya wazazi wote ambao wanasema kwa kuwa wanatulipa, mimi mtoto wangu asiguse kazi yoyote, akae hivi. Njoo mjiandikishe majina yangu. Fulani niletee karatasi hapa. Unadhani walikuja madam? Unataka alemae? Nikamwambia jamani, wangapi wanamsapoti huyu kwamba mnatulipa watoto wetu wakae wasifanye kazi yoyote? Njooni muandikishe majina ya watoto wenu hapa. Mimi kwa uaminifu, wengine watakapokuwa wanaenda kufua mimi nitawaambia wakae. Wengine watakapoenda kufagia nitawaambia wakae. Msiwe na wasiwasi, nipeni tu majina ya watoto wenu. Hakuna hata mmoja aliyekuja isipokuwa yule mama. Yule mama aibu ikamshika, akakunja kitenge chake akakaa kwenye kiti. Wapendwa, tuwape watoto kazi, watatushukuru baadaye. Haleluya. Wapeni kazi ndogo ndogo, kazi ndogo ndogo za mikono. Na ninawaambia muda hautoshi kuwafundisha falsafa ya kazi. Mtoto anapofanya kazi ya mikono inamsaidia hata huku juu mambo yake yanamwendea vizuri. Sio tu elimu ya mikono, mathematics kuanzia saa 9 za usiku. Hapana, badilisha activity. Hata wewe ukichoka, ndio maana tunawapa mazoezi hapa, tunawaambia nenda katembee. Badilisha activity.
Fanya jambo jingine, kichwa chako kinakuwa fresh. Amina wapendwa. Haya, kanisa linaendesha shule kwa kusudi la kupitisha kwenda kwa watoto wake malengo yake lenyewe ambayo ni imani. Sema Yaani sisi nia yetu ya kujenga hizi shule na hospitali na taasisi zingine, narudia neno lile la wavuvi, ni chambo cha uinjilisti. Usijisahau kwa hilo. Tunapoongea EEI, juzi niliwaambia hapa malengo yetu tunaenda kufanya nini kama walimu. Tunakuandaa wewe ukae kiinjilisti, ulapo, unywapo, wewe ni mwinjilisti. Haleluya. Kwa hiyo katika uinjilisti huu kanisa limeandaa taasisi hizi kwa lengo la utume. Ndio maana tunapokea watoto wa aina zote. Linapokuja swala la kuchuja hapo, niongee niache? Kwenye kuchuja, je, niongee au niache? Eti anayemchukua mtoto anampa mtihani wa kumuingiza. Mwangoma, niangalie usoni. Sema ndio. Asante sana. Mwangoma rafiki yangu. Haya. Anampa mtihani wake ambao ameusema hii ni qualifying test yangu ya kumqualify kumleta. Yule mtoto anasoma mwezi mmoja, mwaka mmoja, unampa mtihani, unamwambia sikutaki, nenda. Kati ya mtoto na mwalimu aliyempa mtihani wa qualifying test, mjinga nani? Ile tool yako ni ya kijinga. Ndio maana chujio lako lilichuja likapitisha makapi Mwangombo. Umeona eh? Kwa hiyo limechuja likaniletea juisi ambayo ina vipande vya miti ya matunda. Sasa hivi nasema wewe juisi ni mbaya, unamwaga juisi, wewe umeharibu chakula. Si ndio eh? Nashangaa na kusikitika, shule inalia hatuna watoto na wao wako bize tu. Jamani, machujio, machujio. Mwambie na wewe kwenu kuna machujio mabovu. Waangalie usoni, wanayo machujio mabovu. Chujio bovu unalisababishia changamoto kwa wazazi. Sisi tunaozunguka kuwahamasishia huko tunaonekana ni waongo. Wanasema jamani, hao wanahamasisha tu, tukileta watoto wanaturudishia. Boresha chujio. Ukishamchukua ni wa kwako, kufa naye. Haleluya. Mimi siamini katika kuchuja. Ili uweze kuwa mwalimu mwema ni kumtoa mtu. Mtu mmoja ameanzisha shule kule Dar es Salaam. Watu wananiangalia kwa jicho baya, na mimi nimefundisha jamani, nilikuwa huko huko, tumefundisha wote, wengine mko hapa. Na sikuwa mwalimu mbovu. Ninaweza nikasimama. Kadogosa yuko hapa. Mwalimu Kadogosa yuko hapa. Kadogosa, ulikuwa mkuu wangu wa shule, mimi nilikuwa mwalimu mbovu. Yule pale. Jitume, fanya kazi kwa bidii. Kaa baba yangu. Kwa heshima yako baba. Jitume, hakikisha kilichoanguka mikononi mwako kinatoka kikiwa bora. Wewe ndiye mwalimu sasa, lakini mwalimu unayetaka kilicho tayari kimeandaliwa, wewe ukifika unapiga brush tu. Haikai vizuri. Haleluya. Kwa hiyo imani, mtazamo sahihi, maadili, mazoea na desturi za kiroho zilizonyooka hivi ndio nia ya shule zetu kuwepo kule. Kwa hiyo wapendwa, turejee hapa jikoni. Wewe mpishi, unapompa mtoto wa watu kawali kadogo, wewe nenda, unapenda kula mno. Kingu ametuambia hapa sababu. Halo, wapishi punga mkono kwangu kama mpo. Hawapendi kula, ni umri wao. Njaa inawauma, wanakuwa. Mpige mchinjo mwingine mkubwa mkubwa. Hawa 11, 12, 13, hali ni tete. Mmeelewa wapishi? Utamuona anajipendekeza hata kuja kuosha sufuria jikoni. Mkiwa mnapakua mbakize bakize. Mbona Waisraeli walikuwa wanaacha mazao shambani kwa ajili ya huduma kwa jamii? Bakiza bakiza, usimpe sufuria kavu pa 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 pa. Sio wanakuja jikoni kujipendekeza. Wanagamgawia sufuria lenye mabaki mabaki, kwa sababu na wewe ni mtu, ni mzazi. Haleluya. Ila usimpe sasa sufuria akashinda pale anakuangua sufuria. Mpe wali mlioko mmejibakizia nyinyi. Mwambie baba, chukua haka kadogo na wewe kula, nenda darasani. Si ndio? Hapo ndio kwao. Haleluya. Kuna mpishi mmoja mahali fulani. Yeye sitahitaji hiyo shule maana Sipendi majungu. Yeye alikuwa na mchezo. Alikuwa anaiba unga wa uji, anachanganyamo na sukari, anafunga kwenye kanga yake. Nimesema kumbe ni mwanamke. Kwenye nguo yake. Kanga hiyo. Siku moja nilikuwa second mistress pale. Nimeacha story, nimeacha. Hiyo story nimeacha hata shaijua. Ila hayupo mpaka sasa. Nikiwa second mistress kwenye hiyo shule, nilijua hilo dili. Wakuu wa shule, kuleni dili na walinzi, kaeni nao vizuri. Watawapa vitu vizuri. Kwa hiyo mlinzi alikuja ananiambia, madam, kuna mzigo nimeuokota mahali. Nikamwambia mlinzi, mzigo? Akasema yeye mzigo. Akaniletea ofisini, kama nikauleta. Kauleta. Ile kanga nilivyoiona, wamama waga kwenye kanga tuko na macho mazuri. Ile kanga nilivyoiona nikajua ni ya mpishi X. Nikauchukua ule mzigo wenye unga wa uji wa watoto, kila uji tumemisi. Wangapi wamemisi? Rudini darasani tunawakorogea tena. Nikasema hili nalifuatilia. Nikawaweka walinzi kona. Kaambia wewe utakuwa unaangalia mitaa hiyo ya jikoni alafu unakata kona hivi kwa juu. Alafu wakati wapishi wanaondoka, wewe kama unazunguka zunguka pale jikoni uone wanabeba nini. Wapishi mniwie radhi. Kwa hiyo yule mlinzi akawa mwaminifu. Hazikupita siku mbili nililetewa kifurushi cha unga wa uji ambao Wasukuma wanasema ngana ngana. Amechanganya na sukari ngana ngana. Umo. Wapendwa, niwaambie, niliwaita wapishi wote ofisini. Nikamwambia jamani, kuna changamoto, nimesikia jikoni kuna changamoto za unga kupungua wa uji umekuwa ni changamoto, lakini tusaidiane tunafanyaje? Labda kuna kawizi kidogo. Hamna. Yule mwenye ile kanga ndio wa kwanza. Yaani madam nikwambie, hamna kabisa. Kama kuna mahali tuko makini ni hapo. Basi walimu wenzangu, nikanyamaza. Baadaye katika kule kuendelea kuuliza, wakaeleza, wakaeleza, wakaeleza. Baadaye nikamwambia nendeni. Nashukuru sana, tukaomba pamoja, nikamwambia nendeni. Nikamuita mwenye kanga peke yake. Nikamwambia fulani kanitieni madam fulani aje. Akaja. Nikamuuliza, madam, ile swala la kusema la wizi hamna kabisa, lakini kuna harufu nimepata hapa. Ninaona kama sijaridhika sana. Wewe ni mwenyeji wa muda mrefu. Hebu nisaidie kujua mazingira ya wizi yanaweza yakawaje. In case kuna wizi, nini huwa kinatokea? Unajua zamani zile watu walikuwa wanafunga hata unga wa uji kwenye kanga. Zamani zile alisema mwenyewe na ile mbinu alitamka mwenyewe. Hata madamu inawezekana hata kama umeshasikia, lakini ilikuwa gani zamani, sio siku hizi. Walikuwa wanafunga unga kwenye uji kwenye kanga, wengine wanachukua tu sukari yenyewe, wengine tu wanachukua unga wenyewe. Akanieleza pale maneno mengi bla bla bla. Kama basi siku hizi wameacha. Siku hizi hilo sio tatizo tena. Oh, sawa. Nilichomoa tu chini ya meza yangu kale kafurushi. Kaeka mezani mba. Mwenye hii kanga unamfahamu mama? Madam samahani, hii kanga mwenye naye unamfahamu? Kilichofuata pale ni kuanza kulia. Madam, nina watoto, nina familia madam. Hii kazi ndio inanilisha mume wangu kama unavyojua. Hivi wakati unaiba ulisahau una familia? Ulisahau kabisa? Jamani tupone. Haleluya. Tupone. Nilimwambia arudishe huo unga kama ulivyo jikoni. Aurudishe vizuri. Hata kama hautapikiwa, lakini aurudishe. Unga ulio kwenye kanga ya mtu tena unaupikia uji. Rudisha hivyo hivyo, rudisha. Wenzake nikamwambia rudisha na wenzako ukawaonyeshe. Na kesi hii ikabaki ya jikoni mpaka leo. Sikumwambia mtu mwingine, ilibaki kesi ya wapi? Ya jikoni. Nikamwambia kila mmoja aweze kuwa mlinzi wa mwenzake. Ninawatia moyo wapishi, kila mmoja awe mlinzi wa nani? Akakata kupeleka kokote hako kadudo ulikosogeza. Shule za kidunia utafuta kuandaa raia wakereketwa na watiifu kwa sheria za nchi na kufundisha maadili fulani, lakini sisi sio hao. Ellen G. White anasema nini katika kitabu cha Education ukurasa wa 14? Anasema elimu ya kweli ina maana zaidi ya kusoma kozi ya masomo fulani. Nimeshawaambia.
Ni zaidi ya maandalizi kwa ajili ya maisha ya sasa. Inahusisha nafsi yote ya mtu na katika kipindi chote cha maisha ambacho mwanadamu anaweza kuishi. Ni maendeleo linganifu ya kimwili, na inamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya furaha ya utumishi katika dunia hii. Hapa ndipo tulipo. Dunia hii, na kwa ajili ya furaha kubwa zaidi ya utumishi mkubwa zaidi katika ulimwengu ujao. Hayo maneno ya chini inamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya furaha ya utumishi ndio hii hapa, true education for life now. Sawa eh? Na for eternity. Ndiyo nukuu hii inatoka kitabu cha Education ukurasa wa 14, na ambacho ningependekeza kila mwalimu shuleni awe nacho. Wakuu wa shule simameni. Una walimu wangapi mwalimu Lameki? Shule ikifunguliwa, wewe na mwazini wako nendeni Ufunuo pale, nunua vitabu 23 vya elimu ya kweli. Sawa eh? Maombi ya asubuhi. Someni hicho kitabu kurasa kwa kurasa mpaka mtakapokimaliza. Haleluya. Kuyenga, una walimu wangapi? 6. Kwenye bajeti zenu angalia mtakavyoweza na uchanga wenu. Vitabu 6 baba, utashindwa mwanangu? Au ukishindwa wewe njoo tuongee. Sawa eh? Wewe bado unanyonya. Bukuku. Walimu 25. Ufunuo iko pale tu hapo hapo. Kachukue vitabu elimu ya kweli. Kama ukiwa tayari tukuitie mwinjilisi akupe elimu ya kweli. Maombi asubuhi baba. Na walimu wangapi? 3. Ha, vitabu 3 kabisa. Nani mwingine sijamtaja? Ehe. Pale nyuma Kinyerezi. 15. Hapa shule gani? Kaongee na mwenye shule. Si wanasema wanaendesha kwa maadili ya Kiadventista? Maadili yenyewe ndio haya. Waambie mkurugenzi wa elimu amesema ili tuendane endane na wenzetu na haya maadili tunayoyatangaza yafike mahali pake. Kila mwalimu anunue kitabu cha elimu ya nini? Awe nacho, asome nyumbani, asome shuleni. Turejeshe taswira ya Mungu katika shule zetu. Bwana wabariki sana. Ketini. Kazagata sijamuona. Mwambie nimeitisha loko aje. Haya, malengo ni nini ya elimu ya Kiadventista? Jambo la kwanza ni huduma. Wale mliona dhana ya kwamba elimu hii ni biashara na mnakuwa na poor customer care, ninawakumbusha hii ni huduma. Halo? Mzazi anapokuja, huyo ndiye mwajiri wako. Mjali, mtazame vizuri. Pasa Toto huwa na mada ya customer care. Muda wetu wa kuturuhusu baba, ile mada yako ile wakati mwingine. Mzazi anakuja anatembea mpaka anafika hapo, unamuweka, mnakatiza tu, mnaingia mnatoka, mnaingia mnatoka, kwa lipi? Masekretari nao wapo tu. Sekretari mpo? Ninyi mmesomea haya mambo. Tusaidieni tuhudumie watu vizuri. Nina message hapo napokea, mzazi mmoja amepiga simu shule fulani. Alivyojibiwa, utadhani yule mwalimu mshahara wake unatoka Marekani. Na unatoka hapo hapo kwenye hiyo shule. Kumbukeni tunawafukuza kwa bei rahisi na kuwaleta ni kazi ngumu. Kanuni za biashara zinasema ni rahisi kumtunza mteja uliye nayo tayari kuliko kumpata mpya. Si mnaelewa nyewe mliosoma biashara eh? Tunza mteja wako uliye naye kwa sasa, asikukimbie. Kupata mpya ni ngumu zaidi. Tujitahidi. Elimu ya Kiadventista inamwandaa mwanafunzi kwa ajili ya furaha ya huduma katika ulimwengu huu na ule ujao. Wapendwa, lengo mojawapo ni huduma. Mwalimu anatoa huduma kwa mwanafunzi na hiyo huduma inapenya zaidi na kuwa katika mkao ambao mwanafunzi anaridhika na ile huduma, na kwa kufanya hivyo tunamleta kwa Yesu. Haleluya. Jambo la pili ni ukombozi. Kazi ya elimu na kazi ya ukombozi ni mbili. Pasta Mwanga alisema hii hapa, sipendi kuirudia. Kwa maana kama ilivyo katika elimu, ukurasa wa 13 kitabu cha Education, ndivyo ni sawa na katika hali ya ukombozi. Kwa nini tunaisema ni sawa? Moja, kumwelimisha mtu ni kumtoa katika ujinga kumpeleka katika ufahamu, kumenlight, si ndio? Enlightenment. Hali kadhalika katika ukombozi, Kumtoa mtu katika kongwa la dhambi na kumpeleka katika nuru ya upya wa uzima katika Kristo pia ni kumkomboa, si ndio? Kwa hiyo kile kinachofanywa kwa elimu kinafanywa pia katika hali ya mchakato wa kumkomboa mwanadamu katika kongwa la dhambi na kumleta katika nuru ya upya wa uzima wa Kristo. Lakini lengo la tatu ni urejeshwaji. Tunamrejesha nani? Elimu ya kweli tolewayo katika shule za kanisa imejengwa katika urejeshwaji wa taswira ya Mungu, nimekwisha kusema, iliyopotea kwa mwanadamu kutokana na anguko dhambini. Tunapokea watoto wasio Waadventista pale jamani, na wazazi wao sio Waadventista pia. Kulikuwa na mtoto mmoja pale Kongowe, namkumbuka, alikuwa anaitwa Karo. Si utamkumbuka Jerry? Kakaro kaliletwa kana miaka 3. Kakiwa na miaka 3 Karo alikuwa akisikia usingizi, namaliza saa 7 kamili kwa ajili ya lunch. Akisikia usingizi anaenda miguuni kwa Pasta Mjema akiwa na kidole mdomoni, anasema Pastor, I want to sleep. Pastor Mjema anasema come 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 Karo. Wakati huo Pastor Mjema akiwa chaplain, kale katoto kanaenda kanapanda miguuni kwa Pastor Mjema. Siku moja kakaachia number 1. Unajua number 1? Kakaachia number 1 miguuni kwa Pastor Mjema. Kaambia Pastor Mjema, naona maji hapo. Anasema nasikia kama joto joto, sielewi. Kumbe tayari meza yake iko hapo, ya kwangu iko hapo. Karo akisikia usingizi anakuja kwa Pastor Mjema. Machaplain mliopo, umekaa mkao ambao mwanafunzi akipata shida atakuja kuketi na wewe. Nyinyi ndio mnaotufundisha uchaji pale shuleni. Mnatusaidia kuona taswira ya Kikristo Kristo pale shuleni. Ndio maana mmeletwa. Sisi tukiwaza tunawaza kemia. Tukiwaza tunawaza lesson plan. Ni mpaka ukumbuke tufundishwe fundishwe hivi integration of faith and learning. Ndio tena unakumbuka. Lakini chuoni tumeandaliwa kikemia kemia. Kwa samahani ni wasimamishe walimu ambao hawajasoma shule za kanisa. Yaani ametoka kwenye elimu dunia kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo. Amekutana na elimu ya Kiadventista kazini. Simameni wapendwa wangu. Kwa wema kabisa. Umeona hilo shida tulionayo kubwa eh? Yaani habari ya Adventist education anakutana nayo kwenye semina kama hizi. Geuka nyuma angalia Lamek, hata wewe ukiwemo. Hadi mkuu wa shule naye. Si unaona tulivyo na changamoto kubwa. Na Kazagata naye hajawahi kugusa. In absentia kaeni. Sasa machaplain, kazi mlionayo kubwa ni kusaidia ili kundi wawaze kiadventista Adventista, kiutume utume, kiinjilisti injilisti. Alikuja na vyeti vyake mkavu kama alivyo alikotoka. Leo mwambie ashushe kemia bega moja, bega moja abebe utume, kuna kazi ya ziada. Machaplain tusaidieni. Haleluya. Mkipelekwa pale shuleni, wapendwa wangu, jisikie ni kanisa lako jingine, ndio ule mtaa wako. Kwa mfano Pastor Kikiwa, mna wanafunzi karibu 700. Hao ni mtaa wa mchungaji fulani. Pastor Mwanga nisaidie. Kwenye mitaa kuna wastani wa washiriki wangapi? Mtaa wa kawaida ambao sio mkubwa sana. Wa kawaida Pastor Toto kama kuna mitaa ya maumili 300. Haya sasa, hata 250. Baba, una mitaa karibu 4 hapa au 3. Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe ni mchungaji ambaye ukienda kwao na wageni wetu ni mchungaji mkubwa mno. Alafu mtaa wako una watu wapya ambao wanategemea kukuzalia washiriki tena. Si unajua una kazi kubwa? Unamlea huyu mshiriki wako wa mtaa ambaye unamwandaa kuja kukuzalia mshiriki mpya aliyekomaa kupitia mama yake aliyekomaa na baba yake aliyekomaa. Kwa hiyo wewe chaplain, nikutie moyo, wewe ni mtu mkubwa mno. Machaplain simameni tuwapigie makofi. Simama chaplain mlipo. Walimu wote piga makofi, hawa ni watu wa maana mno kwetu. Youze waletee zawadi. Youze iko wapi? Youze anawaletea vibegi, njooni hapa karibu mpokee vibegi vyenu. Hapa. Mwalimu Youze kokote ulipo wawekee vibegi vya Education for Eternity. Simameni hapa hapa mpaka Youze atokee. Kama hayupo Izungu atakuja, kama hayupo Neema atakuja, kama hayupo Maseke atakuja.
Vibegi na uhakika vipo vya kutosha. Jamani, hawa watu ninarudia tena, ni wa maana sana. Wanalea mitaa mikubwa. Mbeya Primary School mna watoto wangapi? Mtaa wenye washiriki wapya 761, karibu 800. Ni mtaa mkubwa mno. Nimuone mwenye huo mtaa nipungie mkono. Mbeya Primary wenye mitaa yao sasa. Umetoa kidogo. Jamani, jisikieni huru. Mmepewa kazi kubwa na dhamana kubwa, usijione nimetupwa. Mshukuru Mungu amekupa watu ambao hawawazi madeni. Pastor, ni watu wapya, vichwa ni vipya. Hawawazi kutalakiwa. Ubiri analipokea kama lilivyo na anaandika notes. Hawawazi finka. Hawawazi kausha damu. Hawana nyumba ndogo. Ni washiriki wapya kabisa, wenye mtazamo chanya sana. Hebu tusaidieni hao washiriki. Haleluya. Kaeni kwenye hivyo vitu, wanawaletea mabegi yenu ya zawadi. Walimu si wapi? Nyinyi ni wa maana mno kwetu sisi. Tusaidieni kuileta Adventist education mahali pake. Hata hao walimu ambao wametoka huko walikotoka wako hivyo walivyo, msaada wenu tunauhitaji sana kurejesha. Ni elimu iliyokamilika wapendwa, yenye ulinganifu kama nimesema, na hivyo ni lengo la mwisho na la tano linasema kukuza tabia njema ndio lengo la elimu ambayo inakubalika na kufikia hitaji kuu la ulimwengu. Hitaji kuu la ulimwengu ni nini? Hitaji kuu la ulimwengu ni magari. Hitaji kuu la ulimwengu ni kumiliki miradi mikubwa. Hitaji kuu la ulimwengu ni kuwa na pesa nyingi. Mama White anasema katika kitabu cha Education ukurasa wa 57. Anasema hitaji kuu la ulimwengu ni nani? Ni watu. Watu. Tena watu ambao hawatanunuliwa wala kuuzwa. Watu ambao ndani ya roho zao ni wa kweli, waaminifu, watu ambao hawaogopi kuita dhambi kwa jina lake, watu ambao dhamiri zao ni kweli kwa wajibu kama sindano ya dira, watu watakaosimamia haki hata mbingu ishuke. Ndio hitaji kuu la ulimwengu. Wanatengenezwa wapi? Sema hapa. Viharufu vya wiziwizi vya wanafunzi mashuleni ni kushindwa kufanya wajibu wetu wa kutimiza hitaji kuu la ulimwengu. Walimu, mwanafunzi anaibaje? Kwanza anaanzia wapi aibaje? Mwalimu wa darasa yupo, chaplain anamzunguka, kila mwalimu mle ndani akifika anaomba, integration of faith and learning inafanyika, wanafunzi wanakemewa. Atakayekamatwa anapewa adhabu kali ya kiroho, ya kimwili kwanza. Tunachapa, si ndio? Tunachapa kwa kufuata taratibu za serikali, si ndio? Lakini wakati huo huo tunalea kiroho. Aliyechapwa anaambiwa kosa kabla ya kuchapwa, na akishachapwa anakalishwa na aliyemchapa, anampa kwanza glasi ya maji anywe, atulize roho, kisha amwambie nimekuchapa kwa sababu gani, kisha unamwombea baada ya fimbo. Sasa kama umemtandika jeri, tandika kabisa mtoto, umemwogesha mvua ya fimbo, kisha unamwambia ondoka hapa. Kuna Ukristo hapo? Chapa, ukimaliza rejesha, ajue kosa lake, ili tufikie hitaji kula nini la ulimwengu. Hayo nayasema yanawezekana, yawezekana. Wale walimu wa zamu wanaotimuaga mbio na kimbiza wanafunzi hawapo leo, wameshakufa. Kwenye shule za kanisa hatuna walimu kama hao. Na kama kuna watu wanashinda wamechoka, ni wale walimu tunaowaita teacher mbwa teacher. Mbwa teacher ni teacher ambao wanafuata management by walking around. Tunaita mbwa. Mbwa sio kama dog, lakini ni management by walking around. Huku mmenyamaza, huko kimya, kimya. Unatoka darasa moja. Nimesema hapa kimya. Wewe weka taratibu, tulia ofisini saisha. Si ndio? Teacher unamkuta amesweti, kimbia mbio, mguu huko, sweta huko. Teacher. Eti niko zamu. Ochola. Zamu. Sema niko adhabu, niko jela.
Unajua ukitaka kujiona kama wewe ni mtendaji mzuri, usiwe na stress na kazi yako. Jamani, kuku ni wa kwangu, si ndio? Nina bandani atakuja na anaishi kwangu. Sinamrushia tu mahindi, si ndio? Rushia mahindi, huku anakuja, narusha mahindi, narusha mahindi. Jioni atakuja. Nikiwa katika idara ya huduma za watoto, bibi mmoja alitoa ushuhuda, alikuja na gongo. Nikamuuliza, bibi umekuwaje? Nilikuwa namfukuza mjukuu aje aoge. Kaambia hawa walimu wangu pia hatukimbizi mtoto. Umesikia rafiki? Hatukimbizi mtoto. Relax. Na mtoto akishajua wewe umerelax, yeye mwenyewe anajiongeza. Walimu wa mashule, madarasa ya awali, nyoosha mkono. Darasa la awali, hatunyamazishi watoto kwa kupiga makelele. Nyamazeni, gonga meza wewe. Tena nyumbani mataa haya hayana kazi. Tunanyamazisha watoto kwa kunyamaza sisi. Ukiingia darasani, darasa lenye nidhamu. Leo ninahitaji kufundisha vizuri. Kwa nani ameambia nyie mnyamaze? Nahitaji kufundisha vizuri na ninahakikisha anayepiga kelele hapa natafuta mmoja tu. Mmoja tu. Nani ameambia nyie mnyamaze? Watoto wote wananyamaza, wanataka wasikie hizo ishara za vidole. Unasema nini? Kwa hiyo ishara zile, magesia za uso na kuonyesha, watoto wanataka wajue anasemaje vile, au ni mimi tu ndio sisikii? Hebu ngoja ninyamaze nisikie vizuri, nije niwaambie wenzangu alikuwa anasema hivi, nyamaza. Kwa kufanya hivyo wote watanyamaza, George. Alafu wewe utainua sauti yako, hey, hamjambo? Hatujambo. Tayari umeweza kuingia. Ile fimbo yako ndefu unapita unagonga mameza, kwankwa, keep quiet, yuyu wewe. Walimu wenzangu hapana. Jasmine anacheka maana ndio biashara tunafanyaga. Hapana. Bahati nzuri ninawafahamu karibu 80% mlioketi huko. Yaani nawafahamu kwa majina. Kwa hiyo hiyo hainisumbui. Haya. Haya. Mawakala wa elimu ameshafundisha mmoja wetu hapa, hata Madam Priska amegusia, ila mimi nitakuonyesha katika mfumo wa takwimu. Tuna mawakala watatu ama wanne wa elimu ya Kiadventista. Kwanza ni elimu wapi? Nyumbani. Pili ni elimu wapi? Kanisani. Idara inayohusika na elimu nyumbani zinajulikana: idara ya huduma za wanawake, idara ya huduma za kaya na familia, na idara zingine zote ambazo zinalea washiriki. Sisi watu wa elimu tunawakumbusha pia kwamba tuletee mtoto aliyelelewa vizuri nyumbani, utusaidie tuweze kuishi naye vizuri, si ndio? Kwamba kuna mchango kati ya elimu nyumbani na elimu ambayo mtoto anakuja kuichukua hapa shuleni. Kwa hiyo yote haya yanategemeana. Lakini idara zingine pia, idara ya vijana, sijui afya, idara ya huduma binafsi, idara ya kaya na familia, ya huduma za wanawake ambamo ndani yake kuna watoto wa kike, na yenyewe inafanya kazi ya elimu kuelimisha watoto wetu kule makanisani. Shule ya Sabato watoto, na idara zote zinatusaidia kulea hawa watoto ambao wanatoka katika makanisa kuja katika shule zetu. Wakala namba 3 ni elimu katika taasisi za Kiadventista ambazo ni shule na vyuo. Eti tuna mawakala wangapi wa elimu ya nini? Lakini wakala mwingine ni kanisa la ulimwengu ambalo limebeba taasisi nyingi ambazo lengo letu wote ni kufikisha utume huu wa kanisa mahali pake. Sasa ona, Mama White anasema nini kuhusiana na elimu nyumbani? Kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 17 inasema ni katika nyumba zetu ambapo elimu ya mtoto inapaswa kuanza. Hapa ni shule yake ya pili ya kwanza. Jamani, na sisi ni walimu lakini tuna watoto. Na bahati mbaya zaidi watoto wa walimu sisi ndio hatuwezi kufundisha watoto wetu nyumbani. Mimi kwangu ilikuwa ni jaribu. Yaani nimkalishe mtoto nimfundishe mathematics hata kama naweza mathematics. Lakini siwezi.
Naona tu kwamba akishindwa swali nitamhukumu bure, akafundishwa na mwalimu wake huko shule. Linanisumbua na akifeli roho inaniuma sana. Hivi mtoto wangu na anashindwa hili. Kwa hiyo ili nisipitie uzoefu huo, ninamtia moyo, chukua kitabu hiki, fanya hiki, fanya hiki, mengine utamuuliza mwalimu wako. Kwa sababu sitaki kuumia kumuona anashindwa. Haya, lakini nyumbani kwetu ndio shule yake ya kwanza inaanza, sio ya kusoma mathematics. Anasema hapa akiwa na wazazi wake kama walimu, anajifunza masomo ambayo yatamuongoza katika maisha yake yote. Masomo ya self esteem ni nyumbani. Unapoanza kumdharau mtoto wako na kumtukana matusi yasiyofaa, unaandaa mtu asiyejiamini hata kusimama mbele za watu. Self esteem inatengenezwa nyumbani. Kuna watoto wameshaitwa majina ya ajabu ajabu, muone huyu kichwa kikubwa, muone huyu miguu yake kama anaenda kama anarudi. Sasa alishajijua yeye anaenda kama anarudi. Kwa hiyo ameishi hivyo, tuwasaidie. Lakini pia masomo ya utii. Nitakupa nukuu ya Mama White, anasema utii unafundishwa kabla mtoto hajakomaa kiakili akawa na uwezo wa kuhoji. Wale walimu wa madarasa ya awali, tusaidieni kutengeneza watii wa kanisani, watii kwenye ndoa zao wakiwa wakubwa, watii hata kwa serikali na sheria za nchi zinazotuongoza. Utii ili uweze kuwa mtii ni kukubali kabla hujaelewa. Mwambie rafiki yako, ili uweze kuwa mtii, kubali kabla hujaelewa. Kabla hujaelewa, kubali. Hapo ndio utatii. Ukishakubali, maelezo yaje ukiwa umeshatii. Vinginevyo utii utakuwa ni changamoto, utashindwa compromise. Kubali kabla hujaelewa au tii kabla hujaelewa, maelezo yatafuata baadaye. Hapo ndio unaji-exercise kuwa na utiifu. Lakini mvuto wa elimu ya nyumbani ni nguvu inayoamriwa kwa wema au kwa ubaya. Napoelekea mwisho, wapendwa, Child Guidance inasema hayo ukurasa wa 17, kwa sababu vitabu hivi vipo na Ufunuo Publishing House inaendelea kuwatangazia. Kitabu kingine kitakachokufaa ni Child Guidance. Na bahati nzuri hivi sasa wainjilisti wanacho hapo nje na wana vitabu zaidi ya hivi hapo nje. Ukiwa mwalimu makini utatafuta kujifunza mara kwa mara. Soma kitabu cha Child Guidance. Nimeongea na wainjilisti wetu wako hapo nje, kachukue, soma hiki kitabu, kitakufaa sana unapolea. Mzazi au mlezi anapaswa kutambua kuwa yuko darasani wakati wote. Shule baada ya anguko imeingia katika shida. Madam Priska ameongea hili katika idara ya huduma za watoto. Wakati sisi tunahangaika na elimu ya urejeshwaji, dunia inawafundisha watoto Superman returns to save mankind from its sins. Walimu wangapi mnamfahamu Superman? Mabegi ya watoto yameandikwa Superman, penseli Superman na Ben 10 ambao ni makatuni. Tisheti zao za kuvaa zimeandikwa Superman. Na hivyo dunia inaleta mguso mkubwa kwa hao makatuni wa kuigiza na zinatuondolea wafuasi kule madarasani. Tufundishe kwa kutumia mbinu za kisasa, tulete uhalisia. Haleluya. Kule kwa wachungaji waga wanawaitaga pastors with the, ile Pastor Mwanga ulisema nini? Yellow page pastors. Mahubiri ya yellow page. Kwenye ualimu pia tuna lesson notes za yellow page. Tuna scheme of work, schemes of work za yellow page. Scheme of work ulioanza kuiandika mwaka juzi, unabadili tarehe kwa whitewash. Wangapi wanabadili tarehe kwa whitewash? Tupone kwa jina la Yesu, hamwezi kusema. Scheme of work hiyo hiyo, lesson plan hiyo hiyo, watoto wamebadilika, mazingira yamebadilika, wewe umekomaa. Scheme of work ninayo, haina shida. Academic master tu anielewi. Wewe sio leo. Tukiondoka hapa, Madam Rolaine katufundisha vitu vingi vya kufanyia kazi katika ualimu. Twende tukavijaribu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mambo. Lakini Ellen G. White katika kitabu cha Desire of Ages anasema msing'ang'anie hadhi zetu, kubalini kuishi katika mfumo unaowatimizia watoto mahitaji yao na wafanyeni wawapende. Mnalazimika kuonyesha ninyi ndinyi washindi katika kuonyesha upendo wenu kwa watoto, maana bila hivyo ukweli wa dini yetu hautakuwa na mguso kwa mioyo ya watoto. Mmesikia walimu wenzangu? Lakini Tuwe wanyenyekevu, tushuke. Wale watoto sio wa kwetu, lakini unapokaa nao waonyeshe kama wewe ni mzazi, wakati huo huo ni mwalimu. Haleluya. Unajua ukishamuita mtoto rafiki, mpendwa wangu, naye anakaa kiupendwa upendwa. Badili maneno. Yaone haya mapiga kelele yo. Kila wakati. Wamesha kuona wewe ni adui yao. Badili lugha. My beloved students, how are you? Utaviona vinaanza kusmile. We are fine. Because they are your beloved. Hebu sema kwa sauti, my beloved students. Wengine hata mdomo hata ulishashindwa kutamka. Waite wapendwa wangu wanafunzi. Wanajisikia kupendwa na wao wanaishi kwa kupendeka. Mtu aliyekutangazia anakupenda, unaweza kumfanyia ubaya? Sina wewe unaegemeza shingo unasema hii my beloved is around, si ndio eh? Sasa mtu anaenda kutwanga fimbo, akitoka hapo hajakwambia neno lolote la upendo, na wewe ukimtazama unamtazama kama adui. Wapendwa, naomba nimalizie sehemu yangu ya mwisho, elimu katika kanisa mahalia, na yenyewe inasema Mungu amelichagua kanisa kuwa mlinzi ili awatunze kwa uangalifu vijana. Dakika 10 zimebaki, na kushika doria ili kuwaona maadui wanapokaribia na kutoa tahadhari dhidi ya hatari. Lakini kanisa alitambui hali hii, kanisa limesinzia lindoni. Oh oh. Sema oh oh. Machaplain wetu, shule zetu zinabeba umbrella zote mbili, nusu kanisa, nusu shule. Shikeni doria katika upande wa kikanisa, kingeni kwa wivu mkubwa. Na ninawaomba wakuu wa shule na wachungaji, jamani, pendaneni, shirikianeni. Mkuu wa taasisi ni mkuu wa shule ambaye ana wajibu wa kusimamia mambo ya kiroho pia. Usimwachie mchungaji peke yake. Fanyeni kwa ushirikiano wa hali ya juu. Mkuu wa shule amekukusanyia washiriki pale, si ndio mchungaji? Mkuu wa shule ndiye anakulindia washiriki wako wasitoroke. Mkuu wa shule ndiye anakutozea ada za watu nao wahubiri, si ndio? Injili yetu ni rahisi mno. Watu wanakuja na ada zao ili tuwahubiri. Mkuu wa shule na mwaziri ndio wanakusaidia kumaintain washiriki wako kanisani waendelee kuwepo. Tuthaminiane, tufanye kazi kwa ushirikiano. Haleluya. Kwa hiyo tukiishi hivyo, lakini mkuu wa shule pia tambua kuna mtumishi wa Mungu ambaye ni kiongozi mwenzako pale, ana umbrella yake, mthamini, mpe fursa, mpe nafasi ya kufanya kazi kwa malengo yake. Wanauza wa chaplain wangapi wana spiritual master plan? Tuone kama zipo. Zipo eh? Basi tuzisome wapendwa. Tuzisome. Mkuu wa shule naomba ikiwa unatambua umuhimu wako katika kazi, kaeni na mchungaji wako, pitia spiritual master plan, ingizeni matendo ya kiroho kwenye kalenda ya matukio ya mwaka. Sio kambi linakuja mkuu wa shule anasema hii ni kipindi cha mitihani ya darasa la 7, kambi halina umuhimu, utaleta usumbufu. Halo. Kwa hiyo tushirikiane, tutengeneze haya maisha yetu yaweze kwenda vizuri. Spiritual master plan ifuatwe. Mchungaji utambue ni lini wewe uko kazini. Siku za Sabato, majuma ya maombi yako chini ya mchungaji, msiyachanganye. Mchungaji wageni wake wa makambi wakija ni wageni wake. Mkuu wa shule wakati huo shule inaendeshwa kikanisa kanisa. Makambi yanaendeshwa, makambi yanapokuwa katika shule, mkuu wa shule unapisha kidogo, unamwachia mchungaji anafanya mambo yake, anapokea wageni wake wa kambi, na wewe utakuwepo pale kuizingatia itifaki tu, lakini ana wageni wake, anawahudumia kama wageni wake wa kambi. Hiyo nayo inahitaji semina kweli wa chaplain? Hapana. Lakini kuna wakati mnagongana vichwa ni kung kung. Yawezekana mkuu wa shule akawa mzee wa kanisa. Katika mkao wa kikanisa, mkuu wa shule akishakuwa mzee wa kanisa, anakuwa juu ya mchungaji, anakuwa chini ya mchungaji? Chini ya mchungaji. Lakini kwa usalama wako, si uache walimu wengine wawe wazee wa kanisa. Sasa umekomalia na hilo nalo lako. Waachie na walimu wengine wa exercise uzee wa kanisa, uandae. We ubaki na kile cheo chako tu. Si mambo yataenda? Tusigombane. Pendwa, muwezekano wa kudumu kwa kanisa. Hii ni research iliyofanywa na watu wa Value Genesis Kama unapenda kuingia katika mitandao, nenda kwenye website ya Adventist Education ya kidunia, utakuta Value Genesis Research inasema kwamba uwezekano wa kudumu kwa Mwadventista ikiwa mtu amepata shule ya nyumbani hajapata kabisa ni 22%. Amepata shule ya nyumbani peke yake, uwezekano wa kudumu kuwa Mwadventista ni 36%, lakini uwezekano wa yeye kuwa kudumu kanisani akiwa amepata shule ya nyumbani, shule kanisa mahalia ni 55%. Lakini uwezekano wa kudumu kuwa Mwadventista kama factors zingine zimekuwa late constant ni 62%. Tufanye sehemu yetu, tunasaidia watu kukomaa kubaki ndani ya kanisa. Haya, uwezekano wa kulipenda kanisa, elimu nyumbani. Elimu nyumbani 45% kama tu ameongolewa kwingine. Lakini anasema uwezekano wa kulipenda kanisa katika matoleo ya zaka na sadaka, kujituma kwa Mwadventista ikiwa amepitia katika shule za kanisa, uwezekano ni 88%. Tulitegemeze kanisa kwa kuandaa watoaji wazuri wa zaka na sadaka hapa. Kuna utaratibu unafanywa Pasakikiwa, wazazi wanakuja shuleni ndio wanalipa zaka na sadaka moja kwa moja za watoto. Nyie mnafanya hivyo? Hapana. Mapsi mnafanya hivyo? Hapana. Hela za watoto zitunzwe kwa mwazini. Ikifika Alhamisi au Ijumaa, yule mtoto akachukue sadaka yake aitoe mwenyewe kwa mkono wake. Sadaka za kutolewa na wazazi, atajifunza lini matoleo? Fundisheni uwakili primary school tangu wakiwa wadogo. Fundisha uwakili. Tuna changamoto ya watu ambao hawatoi zaka na sadaka kwa uaminifu, maana shuleni hakuna mahali wanakutana nazo. Pastor, mchungaji, mwenyekiti wangu wa union ana uchungu sana na hilo, maana ana uzoefu kule Brazil. Pastor, unaweza nikakupa dakika mbili ukasema kitu? Huo wa kufundisha habari za uwakili tangu chini kwa ile experience ya Brazil ulionisimulia. Unaweza nikakupa maiki ukasema dakika mbili? Karibu. Njoo, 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 njoo sema. Wakisikia kwako wataelewa. Njoo mtu wa Mungu. Njoo. Karibu, karibu hapa. Uwezekano wa kulitegemeza kanisa wakingali wadogo. Wanasikia kwa mara ya kwanza Pastor. Katika mkao huu kama ulivyosema asubuhi hawajawahi kuwepo katika mkao huu.
Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa nauliza kwamba ndio mnasikia mara ya kwanza au naendeleza? Maana kama ni mara ya kwanza ingehitaji muda wa kutosha. Lakini uzuri ni kwamba tayari mkurugenzi wa uwakili na mkurugenzi upande wa watoto wanalifanyia kazi, tukiwa na imani kwamba ni vizuri zaidi hao watoto katika udogo wao, na wengine ndio hao mnao katika kile mnachoita preschool, wafundishwe umuhimu wa kumrudishia Mungu zaka na sadaka. Na mkurugenzi wa uwakili ameenda hatua ndefu zaidi, nadhani anashughulikia, kama sio tayari ameshashughulikia bahasha. Na hatuoni aibu kuhimiza hilo, kwa sababu sio swala la fedha, ni swala la moyo. Mioyo yao ianze kuzoea kwamba tunapaswa kumrudishia Mungu aliyetuumba. Hata kama watarudisha kidogo na hata kama wataomba kwa wazazi, lakini ni mazoezi mazuri ili kadri wanavyoendelea kukua wajue Mungu ndiye wa kwanza katika maisha yao. Wengine tulipata neema ya kutembelea Korea, nina maana ya Korea Kusini, tukakuta ipo kwenye curriculum yao kwenye umri huu wa nursery school, ili kuwa, nina maana katika umri wao mdogo huo wanafundishwa, na ufundishaji utalingana na uwezo wao wa kuelewa. Hawatafundishwa kama watu wazima wanavyofundishwa, jinsi ilivyo muhimu kumrudishia Mungu zaka yake na kumtolea sadaka, na tukaona impact yake, positive impact, jinsi inavyoleta matokeo chanya. Korea, tutake tusitake, idadi ya warudisha zaka sio habari ya fedha, ni habari ya uaminifu.
Nadhani wanaongoza ulimwenguni. Kama waongozi basi wako kwenye nafasi kubwa, kwa sababu sisi tunapohangaika kuwafundisha wakiwa watu wazima, wao wamewafundisha tangu utotoni. Na hata hivi ninyi pia walimu nakubaliana nasi kuwa msemo wetu huwa ni huu: mkunje samaki angali mchanga. Sasa sisi tunapokuja kuwafundisha wakiwa wameshakomaa ni sawa na kumkunja samaki ambaye ameshakakamaa, lakini ukimkunja angali mbichi mchanga ni rahisi zaidi kukunjika. Na Mungu atubariki na atupatie hekima katika hilo.
Hatima ya haya yote ni nini wapendwa? Sisi kama walimu tunashiriki katika ukuaji wa kanisa. Naomba niwaonyeshe ramani ya mwisho, dakika mbili zilizosalia. Sehemu hizi za nchi yetu ndizo zenye shule nyingi za kanisa na ndizo zenye washiriki wengi pia. Kwa hiyo niwatie moyo, tuifanye kazi kwa moyo mkuu, maana tunashiriki moja kwa moja katika uinjilisti. Ukiangalia pale juu, Mungu bana. Ona hiyo ramani kisha tutasimama tuombe. Imeondoka na wewe. Umeona hiyo ramani ya Tanzania eh? Yaani hapo maeneo hayo unayoyaona ndiko kwenye shule. Imeondoka tena? Haya, usitoke hapo, baki tu hapo. Inawezekana umeona, baki hivyo hivyo. Haipo. Mmeona huko kwenye viboksi vyekundu vyekundu eh? Hapo kuna NETC maeneo ya Upareni kule kuna shule nyingi, na Mara kule kuna shule nyingi. Union yetu ya kusini mwa Tanzania ina washiriki wachache ukilinganisha na Union ya kaskazini. Mkoa wa Mara peke yake, nilikuwa naongea na mchungaji Matongo juzi, una washiriki zaidi ya 200,000. Na ni conference ambayo ina mkoa mmoja, na huko wana shule nyingi kuliko sisi. Haya, ili tupenyeze injili kwa urahisi na utume wa kanisa usambae. Yawezekana ni kweli kwamba sio lazima watu wanaosoma Kitungo wao wanatoka Morogoro, lakini kwa shule za awali wazazi wengi wanapenda watoto wao wasome mahali wanapoishi. Kwa hiyo ningekuwa ni mimi, watu mnaofanya kazi kule Zanzibar, tungeboresha huduma zetu sana ili tuweze kuwaleta wale watu wengi kwa Yesu. Haleluya. Nimeonyesha picha hii tu kwa nia ya kuwakumbusha kwamba tutayaweza yote kwa kupitia Yesu atutiaye nguvu, lakini sisi tufanye kazi kama tuliotumwa na Yesu kwa ajili ya uinjilisti. Fanyeni kazi kwa moyo wapendwa. Kanisa letu linahitaji mkono wetu wa msaada kwa ajili ya utume wa kanisa, ili tunapoimba hii Impact 2025 to double membership, mwalimu ulete wengi kwa Yesu, wanafunzi wetu washirikishwe katika utume, na hatimaye ukanda wetu huu wa pwani hapa chini, Lindi, Mtwara, Morogoro, Iringa, Ruvuma na Mtwara pia kuwe na vidoti na kanisa la Mungu likue kuelekea mtazamo huo. Jamani, Bwana wabariki sana. Karibuni kwa chakula cha mchana. Tutakuwa na muda mwingine wa maswali baadaye na kugawana vyeti na vipindi kama viwili vimebaki. Tutaangalia wajibu wa mwalimu kwa nusu saa na kisha tutaendelea kumaliza vitu vya msingi hapo katika kipindi kifupi kilichobakia mchana. Tusimame tuweze kupata ombi, tuokoe wakati wetu. Nimwombe Pastor Elton. Tafadhali karibu Pastor, tufungie kwa ombi.
Basi tuombe. Baba yetu.